Chu, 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 chu. Hallelujah. Turuke. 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 Tunainama. Tunainuka. Tunainama. Tunainuka. Tunainama. Tunainuka. Tunainama. Tunainuka. Shangwe na vigelegele.
Hallelujah.
Sifuni Bwana. Mataifa yote. Sifuni Bwana. Sifuni Bwana.
Amefanya maajabu.
Sifuni Bwana. Sifuni Bwana.
Amefanya maajabu.
Tumuinue Bwana. Inua mikono yako juu, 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 juu.
Amefanya maajabu.
Ni nani huyu hainui mikono?
Amefanya maajabu.
Sifuni Bwana. Sifuni Bwana.
Amefanya maajabu.
Tumcheze Bwana. Tunacheza kwako.
Amefanya maajabu.
Tunacheza kwako. Tunacheza kwako.
Amefanya maajabu.
Haya, cheza. Kwa Yesu kuna raha. Sifuni Bwana. Sifuni Bwana.
Amefanya maajabu.
Tumuinue Bwana. Ni mwema kwetu.
Amefanya maajabu.
Kwa mkono wake tumefika hapa.
Amefanya maajabu.
Kwa huruma zake hatujaangamia.
Amefanya maajabu.
Haya, shangwe na vigelegele. Ninakusifu Mungu wangu, ninakusifu, wewe ni mwema.
Ninakusifu Mungu wangu, ninakusifu, wewe ni mwema.
Yeah. Sifu Bwana, nakusifu. Yeah, ninakusifu Mungu wangu, ninakusifu, wewe ni mwema.
Ninakusifu Mungu wangu, ninakusifu, wewe ni mwema.
Inua mikono tusifu Bwana. Wewe ni mwema.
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 Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Hallelujah.
Bwana Yesu, lihimidiwe jina lako.
Praise and glory and honor. Hakuna kama wewe Bwana.
Unasema jina lako oh, litukuzwe.
Oh Jesus. Jina lako limetukuka sana Bwana.
Neno lako linasema Bwana kwamba neno lako limeimarika juu mbinguni.
Malabrekata lebrekosa labraganda.
Asante kwa neno lako.
Eroganda.
Tumeishi kwa neno lako.
Tunaishi kwa hilo neno Bwana.
Ramakatalaba. Tumepata maarifa, tumepata akili njema.
Malabozeketayanda. Oh marabesketaya relaba.
Rekete sherebo.
Riantele breganda rabosaya.
Inua sauti yako, inua sauti yako.
Father, we give you glory, we worship you.
Ramakataraba.
We adore your holy name, Jesus.
Ebeneza, Ebeneza, umbali umetuleta ni kwa nguvu zako.
Kuna kama wewe Bwana. Wastahili mtakatifu.
Neno lako limetuisha hata katika wakati wa uhitaji.
Marabrazeketayandi. Oh mashalalabaganda.
Ni nani kama wewe?
Hakuna kama wewe Bwana.
Asante. Neno lako limebeba neema ya wale waliosahaurika.
Wastahili mtakatifu Bwana.
Ramakataraba, ramakataraba shandaraba, yeketerebo shindaraba. Ni nani kama wewe Bwana? Ebeneza, Ebeneza. Magonjwa yaliamka, lakini wewe ulishinda. Umetushindania Bwana, umetushindania. Hali zilibadilika, wewe umebaki mwaminifu. Reketerebo, Kuwa kimbilio letu. Bwana, neno lako linasema wewe ni mwaminifu vizazi hata vizazi. Ni nani kama wewe? Ni wewe tunakutukuza, mwamba wetu Bwana. Kwako tunasimama asubuhi ya leo, hatuna mwingine wa kuabudu. Ebeneza, ninakuabudu. Ebeneza, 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 nakuabudu. Ebeneza, Ebeneza, Mwaminifu, unatazama agano lako Bwana ili ukalitimize. Ni nani kama wewe Bwana? Tunakuinua Yesu. Asante Yesu. Thank you Jesus. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Sema nami moyo, inua mikono yako, sema hauwezi kukusifu kweli, ila sifa, haleluya, zangu hizi Baba Bwana zikubali. Inua mikono, sema moyo wangu umekuwa mwema sana, haleluya, ila sifa za moyo wangu ziwe manukato kwako bali ametenda, ametenda, ametenda tena, ametenda, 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 ametenda tena, ametenda. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Umetenda makubwa, umekuwa ngao, umekuwa mwaminifu sana kwetu Bwana. Wema wako umetutosha. Uzo Bwana. Reka shota libayandaraba. Pokea sifa Bwana. Pokea heshima Bwana.
We give you praise. Just worship him. Just worship him.
Hallelujah.
Mwabudu Bwana,
Just worship him.
Terebo.
mwabudu Bwana,
We came to worship him.
Ramakatalaba.
mwabudu Bwana,
We came to worship him.
Tunakuinulia mikono yetu Bwana.
mwabudu Bwana.
We came to lift him high.
Inua mikono yako juu kwa Bwana.
Umetutendea mengi Bwana.
We came to lift him high.
Muinue Bwana juu.
Rema mashandaraba.
We lift you, Jesus.
Tunakuinua Bwana, tunakuinua
We lift you, Jesus.
Ramakatalaba.
Bwana, tunakuinua Bwana,
We lift you, Jesus. Take over, take over, take
Umekuwa nguvu zetu.
tunakuinua Bwana.
over. Take over, Lord.
Umekuwa msaada wetu
Chukua nafasi
Take over,
Bwana.
yako, chukua nafasi yako,
Lord. Take over, Lord.
Umekuwa jawabu letu.
Take over, Jehovah.
chukua nafasi yako,
Take over this morning.
Ni nani kama wewe
chukua nafasi yako asubuhi
Take over this service,
Bwana?
ya leo.
Lord. Take over, take over, Lord.
Chukua nafasi yako Bwana, chukua nafasi yako.
Reketere ndaraba.
We give you praise.
Tunakupa utukufu,
We give you glory.
Ramakataraba shandaraba.
tunakupa utukufu.
Rema katabakaya.
Yes, Lord.
Rimakataraba shindaraba.
Repakota masokaba.
Yes,
Great is thy faithfulness, O
Remandela
yes,
God.
bakushandarabaka.
Jesus.
You have seen us this far, Jehovah.
You are high and lifted up. You are high and lifted up.
Rimakataraba.
Umeinuliwa juu Bwana,
You are high and lifted up.
Ririmayantalaba.
umeinuliwa juu sana,
You are high and lifted up.
What is your name, O
umeinuliwa juu
You are
God?
sana, umeinuliwa zaidi ya corona,
lifted above corona. You are lifted above cancer.
Rimamayantalaba.
umeinuliwa zaidi ya saratani,
You are lifted above diabetic.
Rimamayantalaba.
umeinuliwa zaidi ya ugonjwa wa sukari,
You are lifted above high blood pressure.
Yetekerebo shinalima.
umeinuliwa zaidi ya high blood
Worthy,
You are
pressure,
worthy, worthy is
lifted up, oh God.
umeinuliwa juu Bwana.
you, Rikachosharaba.
We love you this morning.
Tunakuinua asubuhi ya leo,
Oh, faithful,
We bless your name this morning.
tunainua jina lako asubuhi ya leo,
faithful.
Exalt your name this morning.
Rimamayantalaba.
tunakutukuza asubuhi ya leo, tunakupenda
We love you, Jesus.
Eketerebo.
Yesu.
Have your way this morning.
Pata nafasi yako Yesu,
In Jesus' name,
Oh, Jesus.
kwa jina la Yesu tunakuabudu.
we worship. I say in Jesus' name,
Nasema kwa jina la Yesu
Amen.
we worship.
tunamwabudu Bwana.
Hallelujah.
Let's clap to him, the King of Kings and the Lord of Lords.
Hebu tumpigie mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Oh, Jesus.
Amen, amen.
Amen, amen.
This is a beautiful Sunday
Hii ni Jumapili ambayo ni nzuri aliyotengeneza Bwana.
that the Lord has made. Those who are watching over the Facebook and YouTube and everywhere,
Wale wanaoangalia kwa njia ya mtandao,
we welcome you in. This is PEFA Church,
tunakukaribisha. Hili ni kanisa la PEFA Kimana,
Kimana, where the bishop of this church is Bishop Lomunyak.
ambapo askofu wa kanisa hii ni Bishop Lomunya
who is interpreting this morning.
anaye kalimani asubuhi ya leo.
What a wonderful worship team.
Amen.
Amen.
Kikundi cha ajabu cha kumwabudu Bwana.
Hallelujah.
We appreciate you. God bless you.
Tunawashukuru, Mungu awabariki.
Hallelujah. As we are standing,
Hallelujah. Ukiwa tu umesimama,
we are so glad to be here together with you.
tunafurahi sana kuwa hapa pamoja nanyi.
God planned for us to worship with you today.
Mungu alipanga tuweze kuabudu nanyi leo.
Dear wife, Reverend Han David,
Alikuja na mke wake mpendwa Kasisi Ann.
I will ask her to come and greet us.
Nitamuuliza aweze kusimama hapa na kuwasalimia.
Amen. She is very smart. Can we appreciate the Lord?
Yeye ni smart sana, hebu tumfurahie.
Amen and amen.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
I love Jesus this morning, and I am so blessed to worship with you.
Nampenda Yesu asubuhi ya leo. Nimebarikiwa sana kuabudu nanyi.
One of the scriptures that has been so strong in my heart in the last few days
Mojawapo ya andiko ambalo imekuwa ikininenea kwa siku chache ambazo zimepita
was when David said, I will not render to the Lord that which does not cost me.
ni wakati Daudi aliposema sitamtolea Mungu dhabihu ambayo haitanigharimu.
And I told God to help me in my mission in life,
Na nikaambia Mungu, nisaidie katika mishoni yangu ya maisha,
that I will not render to the Lord that which will not cost me.
nisiwahi kumtolea Bwana kisicho nigharimu,
That it will cost me in my service to the Lord,
kwamba itanigharimu katika huduma yangu kwa Bwana.
any kind of service, whether it is singing, whether it is talking, whether it is teaching Sunday school, that I will not give that which does not cost me.
Huduma yoyote, iwapo ni kuimba, iwapo ni kufundisha hata watoto, yani nisimpatie Bwana dhabihu ambayo haitanigharimu.
And that is my challenge to you, even as we hear the word of God.
Na hiyo ndiyo changamoto yangu kwangu hata unapojiandaa kusikiliza neno la Mungu.
Amen. God bless you.
Mungu awabariki.
Amen and amen. As we are standing, let us go straight to the book of Luke chapter 10 from verse 38.
Amen na amen. Twende katika Luka sura ya 10,
From verse 38 to 42.
sura ya 10 mstari wa 38 hadi 42.
It's always good to stand as we read the word of God.
Ni heshima tukisimama wakati tunaposoma neno la Mungu.
The entrance of God's word bringeth light
Kupokea neno la Mungu kunaleta nuru
and makes the simple to understand.
na inawafanya wepesi kuwa na ufahamu.
So if you came with your legs, just stand up
Kama ulikuja na miguu yako, basi simama
so that we read this holy word of God.
ili tuweze kusoma neno la takatifu la Mungu.
Every time you read the word, be excited,
Kila wakati unaposoma neno la Mungu, changamka,
because the word of God
kwa sababu neno la Mungu
brings you to a place that the humanity cannot bring you.
inakuingiza mahali ambapo wanadamu hauwezi ukakuingiza.
It is only the word of God that can overcome every stress in your life and every worry.
Ni neno la Mungu linaweza likakupa ushindi juu ya kila stress katika maisha yako.
Now it happened as they went that he entered a certain village, and a certain woman named Martha welcomed him into her house. And she had a sister called Mary, who also sat at Jesus' feet and heard his word. But Martha was distracted with much serving, and she approached him and said, Lord, do you not care that my sister has left me to serve alone? Therefore tell her to help me. And Jesus answered and said to her, Martha, Martha, you are worried and troubled about many things, but one thing is needed, and Mary has chosen that good part, which will not be taken away from her. Amen.
Basi ikawa Yesu na wanafunzi wake walipokuwa wakienda Yerusalemu, akaingia kwenye kijiji kimoja ambapo mwanamke mmoja aliyeitwa Martha alimkaribisha nyumbani kwake. Martha alikuwa na mdogo wake aliyeitwa Maria, ambaye aliketi chini miguuni mwa Bwana akisikiliza yale aliyokuwa akisema. Lakini Martha alikuwa akihangaika na maandalizi yote yaliyokuwa yafanyike. Martha akaja kwa Yesu na kumuuliza, Bwana, hujali kwamba ndugu yangu ameniachia kazi zote mwenyewe? Basi mwambie anisaidie. Lakini Bwana akamjibu, Martha, Martha, mbona unasumbuka na kuhangaika na mengi? Lakini kunahitajika kitu kimoja tu. Maria amechagua kile kilicho bora, wala hakuna mtu atakaye muondolea.
And she had a sister called Mary,
Na alikuwa na dada aliyeitwa Maria,
who also sat at Jesus' feet
aliyekaa miguuni pa Yesu
and heard his word.
na akasikiza neno lake.
May the word of the Lord be blessed.
Neno la Bwana libarikiwe.
Father, we thank you.
Baba, twakushukuru.
May you speak to us in Jesus' name.
Nena nasi kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
As you sit down, look at your neighbor, tell your neighbor,
Unapokaa chini, mtazama jirani yako, mwambie jirani,
the most needful thing in life
mwambie kitu cha muhimu zaidi kwa maisha
is to sit at the feet of Jesus.
ni kukaa miguuni pa Yesu.
Mwambie, may you sit. Mwambie, may you sit at the feet of Jesus, and then you have your seats.
Mwambie kaa miguuni pa Yesu alafu ukae chini.
The most needful thing in life, that is what I'm speaking about.
Kitu cha muhimu zaidi katika maisha, hicho ndicho nazungumzia siku ya leo.
In the times we are living in,
Katika nyakati tunazoishi,
people are living for many things.
watu wanaishi kwa ajili ya mambo mengi.
They are troubled by many things.
Wanahangaika kwa mambo mengi.
They are worried by many things.
Wanasumbuliwa na mambo mengi.
Right now, people are worried about corona.
Leo watu wanahangaika kwa ajili ya corona.
People are worried about cancer.
Watu wanahangaika kwa sababu ya saratani.
People are worried about BBI.
Watu wanahangaika kwa sababu ya BBI
Beba, hallelujah, hallelujah. And many other things that are worrying people.
na mambo mengineyo mengi yanayowasumbua watu.
People are worried about marriage.
Watu wanasumbuka juu ya ndoa.
People are worried about businesses.
Watu wanasumbuka kwa sababu ya biashara.
They are busy with their businesses.
Wanashughulika kwa biashara zao.
Jesus is coming to this home.
Yesu anakuja kwa boma hii, na anapoitana
And when he comes, Mary comes to him.
Mariamu anakuja kwake
And he sits at the feet of Jesus.
na anakaa miguuni pa Yesu,
And Jesus begins to speak word to him.
na Yesu anaanza kuzungumza neno kwa Maria.
And I see Mary enjoying what Jesus is talking.
Na naona Mariamu akifurahia kile ambacho Yesu anazungumza,
Excited about the wordings of Jesus.
akifurahia maneno ya Yesu.
But Martha is so busy, troubled on how to make Jesus comfortable.
Lakini Martha anahangaika kumfanya Yesu akaweze kufurahia.
He is troubled by many things.
Anasumbuliwa na mambo mengi,
And he thought that Mary is not considerate.
na akafikiri kwamba Mariamu hajali, na akamjia Yesu
And he comes to Jesus to report
kumwambia Yesu, kuripoti kwa Yesu kuhusu Mariamu.
to Jesus about Mary. And he started telling Jesus, Jesus, this Mary, he just came to sit here.
Na akaanza kumwambia Yesu, Yesu, huyu Mariamu amekuja tu kukaa hapa,
She doesn't want to help.
hataki kunisaidia,
She doesn't want to help me.
hataki kunisaidia mimi.
And Martha was ready to get the backing of Jesus.
Na Martha alikuwa yuko tayari
To get the backing of Jesus.
kupata support ya Yesu,
But Jesus looked at her
lakini Yesu akamtazama na akamuita mara mbili.
and he called her twice. Every time you are called twice,
Wakati wowote unapoitwa jina lako mara mbili, haswa na mzazi wako, ujue kitaumana.
especially by your parents, no kitaumana. Ukisikia David, David.
Ukisikia lomnyak lomnyak,
Oh, hallelujah. You know that something is not all right.
jua kuna kitu hakiko sawa.
There is something that is needed to be attentive to.
Kuna kitu ambacho kinahitajika kushughulikiwa.
It's a call of attention.
Ni wito wa kumfanya mtu aweze kuangalia.
So he tells Martha,
Hivyo akamwambia Martha, Martha, Martha,
Martha, Martha, you are troubled by so many things.
unasumbuka kwa mambo mengi,
But one thing is needed,
lakini kitu kimoja kinachohitajika,
and Mary has chosen that good part,
na Mariamu amechagua hicho kilicho chema
which will not be taken away from
ambayo hatawahi kunyang'anywa.
What is this good thing?
Hiki kitu moja kizuri ni kipi?
It's the word of God.
Ni neno la Mungu.
Listen to me this morning.
Nisikize asubuhi ya leo.
If there's anything the enemy is afraid of,
Kama kuna kitu ambacho adui huogopa,
it's a man who sits at the feet of Jesus.
ni mtu anayekaa miguuni pa Yesu, kusikiza neno la Yesu, kusikia kile Mungu anasema.
To hear the word of Jesus. To hear what God is saying. Today I came with a prophetic word.
Leo nimekuja hapa kuleta neno la kinabii, neno kutoka kwa Mungu,
The word from God. That heaven and earth shall pass away, but not the out of the word of God will pass away.
kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini hakuna nukta ya neno la Mungu litapita.
Oh, I love the word.
Oh, ninapenda neno.
I tell you the truth, the word will deliver you.
Nakwambia ukweli, neno litakukomboa, neno litakuinua,
The word will lift you up. The word will cause you to stand when everybody else is seated.
neno litakusababisha usimame wakati kila mtu amekaa.
The most needful thing in life
Kitu cha muhimu zaidi katika maisha ni kulipokea neno la Mungu, ni kulifurahia neno la Mungu.
is to receive the word of God. Is to appreciate the word of God. I came to declare today, no devil can stand before the word of God.
Nimekuja kutangaza leo, hakuna pepo anaweza akasimama kinyume na neno la Mungu.
No sickness can stand before the word of God.
Hakuna chochote chaweza kusimama kinyume na neno la Mungu.
No witchcraft can stand against the word of God.
Hakuna uchawi utasimama kinyume na neno la Mungu.
The word is more powerful.
Neno lina nguvu zaidi.
Oh, hallelujah.
Oh, haleluya!
I came to lift you up.
Nimekuja kukuinua juu.
Hear ye the word of the Lord.
Sikiza neno la Mungu.
You shall not die, but you shall live to declare the works of God.
Hautakufa bali utaishi kutangaza kazi za Mungu.
Hallelujah. I say hallelujah.
Haleluya!
We must tell the devil we know what God says about us.
Haleluya! Lazima tuambie shetani tunajua kile Mungu amesema juu yetu, na tunapokiamini inabadilisha mazingira, inabadilisha uchumi.
And when we believe it, it changes the atmosphere. It changes the economy. You can live above your circumstance
Waweza kuishi juu ya mazingira yako kwa sababu uko na neno.
because you have the word. The word will keep you.
Neno litakuhifadhi, neno litakuponya, neno litakukomboa, neno litakukutana mahitaji yako, neno litakutana na kila hitaji lako.
The word will heal you. The word will deliver you. The word will promote you. The word will supply everything you need. Heaven and earth shall pass away, but the word will sustain you.
Mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu halitapita.
We are not happy because of what is happening.
Hatufurahii yale yanayotendeka,
We are happy because of what he says.
tunafurahia kwa sababu ya kile Mungu amesema.
When he says, I'm blessed, I believe that word and I become what the word says.
Wakati anasema nimebarikiwa, mimi naamini hilo neno na ninakuwa vile neno limesema.
I came to tell you, there are many things that people have told you,
Nimekuja kukwambia kuna vitu vingi watu wanaongelea,
but you must eradicate them, replace them with the word of God.
lakini lazima uzing'oe na uzirudishie neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
Every word that is spoken against your life,
Kila neno linalonenwa kinyume na maisha yako, kuna neno
there is a word that is speaking for your life.
inayonena kwa ajili ya maisha yako,
And when you receive that word, it changes everything.
na unapopokea hilo neno inabadilika.
I came to release a word over your life.
Nimekuja kuachilia neno juu ya maisha yako.
The devil is a liar.
Shetani ni muongo.
Your family is coming back.
Shetani ni muongo.
Your family is coming back.
Jamii yako inarudiana, biashara yako inainuka tena.
Your business is rising again. The devil is a liar.
Shetani ni muongo.
Corona will not kill you.
Korona haitakuua.
The devil is a liar.
Shetani ni muongo.
High blood pressure is not your portion.
High blood pressure haitakumaliza.
I came to say the most needful thing in life
Ninakuja kukwambia kitu cha muhimu zaidi maishani ni neno la Mungu.
is the word of God. Hallelujah. I say hallelujah.
Haleluya!
I am excited this morning.
Haleluya! Nina furaha asubuhi ya leo.
They may say the business may not be good.
Wanasema biashara yaweza kuwa sio nzuri, ndio hivyo wanasema, lakini nataka ujue Mungu anasemaje.
That is what they are saying. But I want to know, what is God saying? Because whose report shall you believe?
Maana utaamini ripoti ya nani?
We shall believe the report of the Lord.
Tutaamini ripoti ya Mungu.
His report says,
Kama ripoti yake inasema
you are above and not beneath.
wewe uko juu wala sio chini,
The word. Look at your neighbor, tell your neighbor the word.
mwambie jirani yako neno.
Mwambie the word will remain.
Mwambie neno itakusaidia.
The word will keep you.
Mwambie neno itakuhifadhi.
The word is incorruptible.
Mwambie neno haina ufisadi.
It is incorruptible.
Neno halina ufisadi.
You may die, but the word will not die.
Unaweza ukafa, lakini neno halitakufa.
Oh, hallelujah.
Oh, haleluya!
I say hallelujah.
Nasema haleluya.
Let me declare this.
Hebu nitangaze haya.
Very soon,
Muda mfupi ujao, PEFA hapa Kimana
PEFA in Kimana will build a big cathedral for God.
itajenga jengo kubwa kwa sababu ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
I see you coming out of these boughs.
Ninaona mkitoka nje ya Mbao hizi.
I thought somebody would stand and say hallelujah.
Nilifikiri mtu ataamka aseme haleluya.
You know, we create things by the word of God.
Unajua tunaunda vitu kwa neno la Mungu.
Shanda bakayaba.
Yes.
Ura mahanda.
Hallelujah.
Leka diabasoka.
Yes.
The word, the word, the word, the word, the word, the word.
Neno, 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 neno.
In the beginning there was word.
Hapo mwanzo palikuwa na neno.
When you eat this word,
Unapokula hili neno, itabadilisha maisha yako, itabadilisha maongezi yako, itabadilisha mwenendo wako, itabadilisha maisha yako.
it will change your life. It will change your talk. It will change your walk. It will change your life. This word is so powerful that stress you stress it instead of stressing you.
Hili neno lina nguvu ajabu. Badala ugandamizike kwa hili neno, wewe ndio utagandamiza vitu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you have this word, when everybody's worried, you can never get worried.
Wakati uko na hili neno, wakati kila mtu ako na wasiwasi, wewe hautakuwa na wasiwasi.
When everybody's sympathizing with your life,
Wakati kila mtu anahurumia maisha yako,
you can never be scared by life.
wewe hautatishwa na maisha.
You wake up in the morning, you say, this is what they say, but it's what my word tells me.
Unaamka asubuhi, unasema hivi ndivyo wanavyosema, lakini hivi ndivyo Biblia yangu inaniambia.
I have taken it, I have eaten it, I have believed it, and I shall live for it.
Nitaamini, ninaiamini, nimeiamini na nitaishi kwa hilo neno.
Because the word of God is the most needful thing in life.
Kwa hivyo neno la Mungu ndio kitu unachohitaji zaidi maishani.
Every day, there is a word for that day.
Kila siku kuna neno kwa ajili ya hiyo siku.
I don't know what have you taken this morning,
Sijui ni nini ambacho umechukua asubuhi ya leo,
but if you have not received any word, you need a word.
lakini kama hujapokea neno lolote, unahitaji neno.
Word will keep you.
Mungu atakuhifadhi.
You have to know the word of God is incorruptible.
Lazima ujue neno la Mungu halina ufisadi.
1 Peter chapter 1 verse 23.
Petero wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 22.
Today I have so many scriptures, but the Lord will help us.
Leo niko na maandiko mengi, lakini Mungu atatusaidia.
Because I came to tell the church, when we believe the word, when we take the word, the word will take us far.
Maana nimekuja kuambia kanisa, tukiamini neno na tukilichukua neno, neno litatupeleka mbali.
The word will liberate us.
Neno litatufungua.
Not just stories like Abunuwas,
Sio tu hadithi za hekaya za Abunuwasi, lakini neno.
but the word. Listen to what the Bible says
Sikiza inavyosema maandiko.
in 1 Peter chapter 1 verse 23.
Petero wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 22 na 3.
It says this, having been born again, not of corruptible seed, but incorruptible, through the word of God, which lives and abides forever.
Kwa maana mmezaliwa upya, sio kwa mbegu ile iharibikayo, bali kwa ile neno isiyoharibika, kupitia kwa neno la Mungu lililo hai na lidumulo milele.
The word is incorruptible.
Neno haina ufisadi, haiwezi kuharibika.
It can never change. I received this word
Nilipokea hili neno nilipokuwa kijana mdogo.
when I was a small boy. This word has built me.
Hili neno limenijenga.
It has never died.
Hili neno halijawahi kufa, linakuwa siku baada ya nyingine.
It is growing daily. Yesterday I was so encouraged.
Jana nilitiwa moyo sana, nikakutana na mchungaji mmoja
I met with one pastor in the wedding.
katika harusi, na akaniambia,
And he told me, he started asking, is this Bishop Malombe? Is this Malombe?
akauliza, huyu ni Askofu Malombe?
I removed the mask. I said, yes.
Nikatoa barakoa nikasema ndiyo yeye.
He told me, some years ago, you came to hear Kimana in this church.
Akaniambia, miaka kadhaa iliyopita ulikuja hapa Kimana katika kanisa la PEFA na ukahubiri, na mimi nikaokoka kwa mikutano yako.
You preached. I got saved in your meeting. And as I was going home, I had carried bangi.
Na nilipokuwa nikienda nyumbani, nilikuwa nimebeba bangi, huu mfuko, huu mfuko, huu mfuko, kila mfuko wa nguo zangu kulikuwa na bangi.
He's interpreting like that because he was there.
Ninaongezea maana nilikuwa hapo akituelezea.
Hallelujah. Amen. And he said he removed all of them
Akasema nikaanza kutoa kila kifurushi cha bangi nikizitupa, na leo mimi ni mchungaji.
and throwing them. And today, I'm a pastor. Because the word of God is released, which is incorruptible.
Maana neno la Mungu liliachiliwa ambalo haliharibiki.
Oh, this word works.
Hili neno linafanya kazi.
You may think your mzee is not hearing the word,
Unafikiria kwamba mzee wako asikii neno, lakini neno linapenya, neno linapenya, neno linapenya, neno linasonga.
but the word is penetrating. The word is entering. The word is moving. That is why we got to preach it.
Ndiyo maana lazima tulihubiri.
Hallelujah.
Haleluya!
I tell you the truth.
Ninakwambia ukweli, kuna nguvu katika neno, haiharibiki.
There is power in the word. It is incorruptible. Let's go to the book of Proverbs chapter 4 verse 20.
Twende katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 20.
I'm talking about the most needful thing in life.
Naongea juu ya kitu kinachohitajika zaidi katika maisha.
It's not to become a professor, although my wife is about to become one.
Sio kuwa profesa, ingawaje mke wa askofu karibu anakuwa profesa.
Hallelujah. It's not to become a bishop.
Hallelujah. Sio kuwa askofu,
It's not to become a mighty man.
sio kuwa mtumishi mkuu wa Mungu.
The most important and needful thing, Jesus said it,
Kile kitu cha muhimu zaidi Yesu alisema
is to sit at his feet to hear his word.
ni kukaa miguuni pa Yesu kusikiza neno la Mungu.
That is why the devil will not allow you to read the word.
Ndiyo maana shetani hata ruhusu usikie neno.
Every time you want to read the word,
Kila wakati unataka kusoma neno,
the sleep knocks at your door.
usingizi inabisha hodi.
Every time you want to read the word,
Kila wakati unataka kusoma neno,
the children says we are sleeping.
watoto wanasema tunasikia usingizi.
Every time you want to read the word,
Kila wakati unataka kusoma neno,
you begin to think about the debts you have.
unaanza kufikiria madeni ulio nayo.
Because the devil is scared
Maana adui anatishwa na wewe kufahamu neno.
by you to know the word. In the generation we are living in,
Katika vizazi tunavyoishi,
there are many people who don't read the word.
kuna watu wengi wasiosoma neno.
Even the preachers, they quote what they hear,
Hata wahubiri wananukuu waliosikia,
but they don't study to show themselves approved of God.
lakini hawalisomi kwa undani ili wajithibitishe wamekubalika na Mungu.
They don't sit at the feet of Jesus to hear what he is saying.
Hawakai miguuni pa Yesu kusikia anavyosema Yesu.
Listen to what Solomon says in Proverbs,
Sikiza alivyosema Suleimani katika Mithali
verse 20 of chapter 4.
sura ya 4 mstari wa 20.
My son, give attention to my words.
Mwanangu, yasikilize kwa makini yale ninayokuambia.
Incline your ear to my sayings.
Sikiliza kwa makini maneno yangu,
Do not let them depart from your eyes.
usiruhusu yaondoke machoni pako,
Keep them in the midst of your heart,
yahifadhi ndani ya moyo wako,
for they are life to those who find them.
kwa sababu ni uzima kwa wale wanayoyapata.
Every time you find the word of God, it becomes life to you.
Kila wakati unapolipata neno la Mungu linakuwa afya kwako, linakuwa uzima kwako.
Hallelujah.
Hallelujah.
And health to all their flesh.
Na afya kwa mwili wote wa mwanadamu.
This word becomes health.
Neno hili linakuwa afya,
It becomes health.
linakuwa afya.
You hit this word, you regain your health.
Ukila hili neno unaregesha afya yako.
One man was about to be taken to operation,
Jamaa moja alikuwa karibu anapelekwa kufanyiwa operesheni akiwa mgonjwa mahututi hospitalini.
very sick in the hospital. A man of God, he began to read the word.
Mtu wa Mungu akaanza kunena neno,
He looked and searched for all the scriptures that talk about him.
akatafuta maandiko yote yanayonena juu ya uponyaji.
And as he read them,
Na alipoyasoma yale maandiko, wakati daktari alipokuja
when the doctor came to take him to the operation room,
akiwa katika chumba cha operesheni, akaambia daktari,
he told the doctor, I'm sorry, my doctor.
daktari, samahani,
My doctor, my personal doctor,
daktari wangu wa kibinafsi alikuja hapa jana usiku na ameniambia nimepona, sihitaji operesheni, niko sawa.
he came here yesterday night and he told me, I am healed. I don't need operation. I am okay. This doctor said, I am your doctor.
Huyu daktari akamwambia, mimi ndiyo daktari wako.
He said, there's another one.
Akamwambia kuna mwingine.
As I studied the word, Dr.
Na niliposoma neno, Daktari Yesu alinitokea
Jesus appeared. Oh, glory to God. And he healed my sickness.
na akaponya ugonjwa wangu.
And that man rose up from that bed
Na yule jamaa akainuka kwa kile kitanda
and he went home totally healed.
na akaenda nyumbani amepona kabisa, kwa sababu neno la Mungu afya.
Because the word of God is health. I don't know whether you get what I'm talking about.
Kama unaelewa ninachosema,
This word is not just a written story.
hili neno sio hadithi tu iliyoandikwa.
This is not a James Hadley, not a Kapayaka Dogosia.
Hii sio hizo hadithi za wajamaa tu.
This word is living.
Hii ni neno iliyo hai.
This word works.
Hili neno lafanya kazi.
When you work it, when you believe it, it changes everything.
Unapoliamini linabadilisha kila kitu.
And this man came out of that hospital
Na huyu jamaa akatoka kwenye hospitali amepona kabisa, kwa maana neno la Mungu limekuwa afya ndani ya maisha yake.
totally healed. Because the word of God, it becomes health To your flesh. I speak to everybody who is sick.
Ninanena na kila mgonjwa mahali hapa, sijali unaumwa na wapi, kwa kupigwa kwa Yesu Kristo ulipona.
I don't care where you are suffering from. By the stripes of Jesus, you are healed. I release healing over your body.
Ninaachilia uponyaji juu ya maisha yako, naachilia uponyaji.
I release healing over your flesh. I command cancer to leave.
Naamuru kansa iondoke, naamuru usukari iondoke, naongea na high blood pressure kwa jina kuu la Yesu Kristo.
I command diabetics to go. I speak to high blood pressure to be normal. In the mighty name of Jesus. If you're sick, begin to receive your healing.
Kama wewe ni mgonjwa, anza kupokea uponyaji wako, kwa maana neno la Mungu ni afya.
Because the word of God is health. Hallelujah. When you get sick, eat the word.
Haleluya! Ukiwa mgonjwa, soma kula neno, kula, amini, dai, tembea kwa hiyo neno na utaona matunda yake.
Claim it. Believe it. Walk in it. And you shall see the fruits of the word. And then the Bible says in verse 23, keep your heart with all diligence,
Kisha Biblia inasema katika mstari wa 23, zaidi ya yote linda moyo wako
for out of it spring the issues of life.
kuliko yalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Give attention to God's word. Give attention to God's word. Interpret is not in the Bible. It's in my spirit.
Oh, asante.
Hallelujah. Give attention to God's word.
Lishike neno la Mungu
Attentive to God's word.
na uwe makini kwa neno la Mungu.
Attention. The word of God works when you mix it with faith.
Neno la Mungu lafanya kazi ukichanganya neno na imani,
But it's determined by the kind of heart you have.
lakini inaamuliwa na ni neno lipi uko nalo.
The kind of heart.
Moyo wako uko na, inaamuliwa na moyo wako ni wa namna gani.
The word works when it's mixed with faith.
Neno hufanya kazi inapochanganywa na imani,
But it's determined by the kind of heart you have.
lakini inategemea uko na moyo wa namna gani.
Your ground is very crucial.
Kukua kwako ni kwa muhimu.
Your ground, your ground. Your ground. Hii si Kikamba naongea, hii ni Kizungu. Hallelujah. Oh, glory to God.
Mahali unaposimamia ni pa muhimu sana.
Hallelujah. Your mchanga wako, udongo wako, pale unapanda.
Mchanga wako ni wa muhimu sana.
Let's go to the book of Mark chapter 4.
Twende Marko sura ya 4.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor the word works
Mwambie jirani neno hufanya kazi wakati unapolifanyia kazi.
when you work it. The word works when you work it.
Neno hufanya kazi unapolifanyia kazi.
But the ground it falls
Lakini udongo inayoangukia
determines the growth of that word.
inaamua kukua kwa hilo neno.
That is why you can find many people in the church,
Ndio maana unaweza ukakuta watu wengi kanisani,
but very few go home with their word.
lakini wachache sana huenda nyumbani wakiwa na neno.
Some will say, that preacher was too fast.
Wengine watasema huyo mhubiri alikuwa anaenda mbio.
So those one went with the first preacher.
Huyo alienda akiwa ameguswa tu na mbio ya mhubiri.
Another one will say, that preacher was just funny.
Mwingine atasema huyo preacher alikuwa anachekesha.
So that one goes with the funny.
Huyo ameenda na kujua kwamba preacher alikuwa mhubiri alikuwa anachekesha.
But there's somebody in the meeting who behind my voice
Lakini kuna mtu katika mkutano ambaye nyuma ya sauti yangu anasikia sauti ya Mungu.
is hearing the voice of God. And I believe you are that person.
Na ninaamini wewe ndio huyo mtu.
Behind every joke,
Nyuma ya kila utani
there is a voice of God.
kuna sauti ya Mungu.
Behind every preaching, there is a voice that is speaking to you.
Nyuma ya kila mahubiri kuna sauti inayonena na wewe.
So listen to what the Bible says from verse 3.
Hivyo sikiza inavyosema maandiko katika mstari wa 3.
Jesus is speaking very powerful things,
Yesu anaongea mambo mazito kweli, mambo ya muhimu sana.
very important things. And he said from verse 2, then he taught them many things by parables and said to them in his teaching, listen, beyond a sower went out to sow.
Na anasema
And it happened as he sowed that some seed fell by the wayside, and the birds of the air came and devoured it. Some fell on the stony ground, where it did not have much earth, and immediately it sprang up, because it had no depth of earth. But when the sun was up, it was scorched, and because it had no root, it withered away. And some seed fell among thorns, and the thorns grew up and choked it, and it yielded no crop. But other seed fell on good ground and yielded a crop that sprang up increased and produced some 30-fold, some 60, and some 100. And he said to them, he who has ears to hear, let him hear.
Akawafundisha mambo mengi kwa mifano, naye katika mafundisho yake akasema, sikilizeni, mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake. Alipokuwa akitawanya mbegu, nyingine zilianguka kando ya njia, nao ndege wakaja na kuzila. Nyingine zilianguka kwenye ardhi yenye mwamba isiyo na udongo wa kutosha, zikaota haraka kwa kuwa udongo ulikuwa haba. Lakini jua ilipozidi, mimea ikanyauka na kukauka, kwa kuwa mizizi yake haikuwa na kina. Mbegu nyingine zilianguka kwenye miiba, nayo miiba hiyo ikakauka, ikaisonga hiyo mimea, hivyo haikutoa mazao. Mbegu nyingine zilianguka kwenye udongo mzuri, zikaota vizuri na kukua, zikatoa mazao, moja mara 30, nyingine mara 60, nyingine mara 100. Kisha Yesu akasema, mwenye masikio ya kusikia na asikie.
From verse 13, he gives interpretation.
Mstari wa 13 kuteremka anatoa ufafanuzi.
And he said to them, do you not understand this parable? How then will you understand all the parables? The sower sows the word, and these are the ones by the wayside, where the word is sown. When they hear, Satan comes immediately and takes away the word that was sown in their hearts. These likewise are the ones sown in the stony ground, who when they hear the word, immediately receive it with great gladness, and they have no root in themselves, and so endure only for a time. Afterward, when tribulation or persecution arises for the word's sake, immediately they stumble. Now these are the ones sown among the thorns. They are the ones who hear the word, and the cares of this world, the deceitfulness of riches, and the desires for other things entering in choke the word, and it becomes unfruitful. But these are the ones sown on good ground, those who hear the word, accept it and bear fruit, some that fold, some 60, and some 100.
Kisha Yesu akawauliza, hamuelewi maana ya mfano huu? Basi mtaelewaje mifano mingine? Yule mpanzi hupanda neno. Hawa ndio wale walio kando ya njia ambako neno lilipandwa. Walisikiapo neno, shetani huja mara na kulinyakua lile neno lililopandwa ndani yao. Nazo zile mbegu zilizoanguka kwenye udongo wenye miamba ni wale wanaolisikia neno na mara hulipokea kwa furaha, lakini kwa kuwa hawana mizizi, wao hudumu kwa muda mfupi tu. Kisha dhiki au mateso yanapoinuka kwa ajili ya lile neno, mara wao huiacha imani. Lakini wengine kama mbegu iliyopandwa kwenye miiba hulisikia lile neno, lakini masumbufu ya maisha haya na udanganyifu wa mali na tamaa ya mambo mengine huja na kulisonga lile neno na kulifanya lisizae. Wengine kama mbegu iliyopandwa kwenye udongo mzuri hulisikia lile neno, wakalipokea na kuzaa mazao. Wao huzaa mara 30 au mara 60 au mara 100 ya mbegu iliyopandwa.
Listen to me, church.
Sikilizeni kanisa,
Even as I come to the end of this first service,
hata ninapofikia ukingoni mwa ibada hii ya kwanza,
the most needful thing in life
jambo la muhimu zaidi katika maisha ni neno la Mungu.
is the Word of God. The greatest problem we have
Shida kuu zaidi tuliyo nayo sio neno.
is not the Word. The Word is everywhere.
Neno liko kila mahali.
It's in our Facebook.
Liko kwenye mtandao wa Facebook, liko kwenye WhatsApp,
It's in WhatsApp. It is in television.
liko kwenye runinga,
It is in your house.
liko kwenye boma yako.
But we have a major problem because of the kind of ground we have.
Lakini tuko na shida moja kubwa. Maana ya udongo ni udongo wa namna gani hili neno linaangukia?
The kind of heart.
Moyo wa namna gani?
Main problem is not that Bishop Lomunyak has not been preaching to you. The problem is the kind of heart you have.
Shida si kwamba Askofu Lomunyak hajakuwa akikuhubiria, shida ni aina gani ya moyo ulio nao.
The problem is not that you have never gone through counseling. The problem is your heart.
Shida sio kwamba hujafanyiwa counseling, shida ni ndani ya moyo wako.
That is why in Proverbs it says, guard your heart with all diligence,
Ndio maana Methali ikasema ya kwamba linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa maana kutoka kwa moyo wako ndiko hutoka chemchemi za uzima.
for out of it flows issues of life. Now Jesus says, a sower began to sow seed.
Yesu akasema, mpanzi akaanza kupanda mbegu.
Not different seed.
Sio mbegu tofauti,
The same seed,
mbegu ndi ile ile,
but with different results.
lakini ikawa na matokeo tofauti.
Just as I preached this morning,
Ninapohubiri asubuhi ya leo,
I am preaching to different soils.
mimi nahubiria udongo aina tofauti, lakini kwa neema ya Mungu tunabadilisha udongo kadhaa leo.
But by the grace of God, we are changing some soils today. Oh, hallelujah.
Haleluya!
The first soil Jesus is talking about
Udongo wa kwanza alionena kuhusu Yesu ni udongo ulio kando ya barabara.
is the wayside. There are people, their hearts are wayside.
Kuna watu mioyo yao iko kando ya barabara.
The devil is near.
Shetani yuko karibu.
That is what the Bible says.
Hivyo ndivyo Biblia inasema.
The devil is near.
Shetani yuko karibu.
If you want to know what kind of your heart is,
Kama unataka kujua moyo wako ni wa namna gani,
it's how close are you to devil? How close are you to the devil?
uko karibu kiasi gani na shetani?
Hallelujah.
Haleluya.
Right now you will understand people.
Saa hii utaelewa watu,
As you live around with them, you will understand their kind of heart.
na unapoishi na wao utaelewa wana mioyo aina gani.
There are people, their neighbor is the devil.
Kuna watu jirani yao ni shetani,
Their neighbor is bitterness.
jirani yao ni uchungu wa moyo.
Ukikatazwa kutoa ushuhuda, umekasirika, unanuna, unasema sitakuja hiyo ibada na sitafanya kitu chochote kwa sababu wewe akamasia na makosa. Hallelujah. Yaani your neighbor, yule ako karibu na wewe ni shetani. Kila wakati neno linapoachiliwa katika maisha yako inachukuliwa. Na kuna watu wamekaa namna hiyo, Bishop. Shida si kwa sababu hujahubiri, ni kwa sababu wako neighbors na mashetani, neighbors na mandaimono kabisa. Yaani huyu mtu ni kama anakuja anaimba vile naimba, anashangilia, unaona kweli huyu anaenda mbinguni. Akitoka pale nje vituko zile anafanya unashangaa ni za aina gani. Anakuja hapa kanisani analia, nataka Mungu anikomboe kutokana na usherati. Na kabla afike Kimana already ameandikia mtu WhatsApp, anamuuliza tutakutania wapi? Hiyo shetani ishindwe.
Shindwe kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Jesus name.
Yaani mtu amekuwa neighbor ya shetani, ya usherati, ya masengenyo, ya matukano.
Yes.
Anasema huyo alikuja kunihubiria kwa sababu bishop alimuelezea maisha yangu. Wacha nikwambie, ambia shetani ahame katika maisha yako. Ahame katika maisha yako.
Hama kwa jina la Yesu. Hama kwa jina la Yesu.
The word cannot even stay for a minute.
Haikai hata dakika neno.
Hallelujah.
Yes.
Haikai. Kuna watu neno haikangi. Mtu anatoka kwa injili kama hii, anaenda anafanya vituko, unashangaa ametoka wapi? Anakaa kama ametoka club. Because ume encourage mapepo, mashaitani. Watu wa kikwenu unaanza kusema huu ni ukoo wa kwetu. Watu wa kwetu wana behave hivyo, wanaoa wake wawili. Na unaanza kujikamba hapa, unaendelea kusema lazima niwe mzee wa kanisa. Kwani mchungaji anafikiria nini? Si anafikiria nini? Wewe ndio uko neighbor wa shetani. Nani alikwambia wewe bibi ya pili? Na unataka kuendelea kuwa mzee wa kanisa? Najua hakuna mtu aina hiyo katika hii kanisa. Hallelujah! Hebu angalia mwenzako, mwambie wacha kuwa neighbors na shetani.
Acha kuwa neighbor na shetani.
Ya, weka electric fence.
Weka electric fence.
Amen.
Yes.
Akinguza ananguza moto. Hallelujah. Akinguza ananguza moto.
Amen.
Si saa zote unakuwa kama uko na epilepsy. Kila wakati wewe unakuwa prayer item. Watu wa Mungu, tukumbukeni fulani ameanguka kwa majaribu. Si kuanguka, amekuwa anakaa. Unajua kuna watu tunasaidia, unaona mtu hapa amekuja akilia lia, anaombewa, na akitoka pale nje unashangaa what is happening. It's because haja determine nani neighbor yake. Biblia inasema huyu mtu ambaye ako katika njia, the roadway, alikuwa neighbor wa shetani. Shetani ana time tu. Anakaa chonjo. Kuna wengine shetani anangojea pale nje, anakaa chonjo kabisa. Akitoka hivi ile neno yote inafanya nini? Nani amekwambia umepona? Hausikii huyo uchungu? Vile unaumia, hakuna kupona.
Kama angekuwekelea mikono, maybe ungepona. Lakini hiyo kusema sema hivyo kwa madhabahu hiyo ni ya kawaida, hakuna kupona. Yaani ile neno vile nimetoa jasho hivyo, na wewe tu unaachilia shetani anaiba hiyo neno. Hiyo shetani ashindwe. We declare today that he is not going to steal any word.
Jesus name. Shindwa. Yes. Yes. Jesus name.
Unapokea unasema leo nimepona, haleluya, nimepona. Lakini ukikanyaga pale nje unasikia mguu imetengunuka, unasema nilijua tu, nilijua hakuna kitu ilifanyika, nilijua. Sasa nahubiri nasema jamii yako inarudiana, mzee anarudi nyumbani, unasema haleluya, haleluya, hapo unasikia oh glory to God. Ukitoka pale nje unapata SMS, ako kwa nani? Ako huko. Unasema nilijua tu, wacha Mungu aliniita nikae namna hiyo. Hii ni mashida ya mteule. I am going through tribulation. No, you must believe the word. Don't allow the devil to steal it. Don't allow the devil to steal it.
Yes.
I say the devil will not steal any word that God has spoken in my life.
Roko ya makashaka. Nasema shetani hataiba, hataiba tena.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Sema kuanzia leo sitaruhusu shetani aibe neno langu.
Kuanzia leo sitaruhusu shetani aibe neno langu.
Yeah, he should not steal. If God says you shall be the wealthiest woman, don't become masuke yada.
Yes. Kama Mungu amesema utakuwa mama tajiri zaidi,
Oh, ramahaya. Hata kama una sabuni kwa nyumbani, sema ni sabuni inakosekana, lakini fedha zinakuja.
yes. Yes. Yes.
Sema tu ni unaendelea makaya na makanyama, lakini Mungu anakuja, lakini Jehova anakuja.
Yes. Yes. Yes.
Kama alisema atatenda, neno lake linadumu milele.
Yes. Hallelujah.
You know what I'm preaching is what I live.
Ninachohubiri ndio huishi.
Me, it's not that I have not gone through.
Mimi si kwamba sijapitia mashida, sio kwamba sijawahi kukosa pesa,
It's not that I have never lacked money. But anything that God has not taught me,
lakini chochote ambacho Mungu hajaniambia sikiruhusu kwa maisha yangu.
I don't allow it in my life. Listen to me.
Sikiliza,
Anything that God has not taught me,
chochote ambacho Mungu hajaniambia sikiruhusu kwa maisha yangu.
I don't allow it in my life. And everything that God has spoken over my life,
Na kile ambacho Bwana amenena juu ya maisha yangu ninakiamini na ninapokea.
I believe it as a fool. I believe it as a child.
Ninapokea.
You know, if you tell your child today, I will bring you aeroplane, that child will go to the neighbor.
Ukiambia mtoto wako leo nitakuletea ndege, huyo mtoto ataenda kwa jirani, baba yangu leo jioni ataniletea ndege.
Baba yangu leo jioni ataniletea aeroplane. And that is what the Bible says.
Na hivyo ndivyo Biblia inasema.
If we don't take the kingdom of God
Kama hatuchukui ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo, hatutaingia ufalme wa mbinguni.
like the little children, we will not inherit that kingdom. This kingdom you accepted to become a member,
Hii ufalme uliokubali kuwa mshirika,
you must protect what God says over your life.
lazima ulinde kile Mungu amenena juu ya maisha yako.
Oh, hallelujah. You must protect it.
Hallelujah. Lazima ulinde kile Mungu amesema.
You must keep it.
Lazima uihifadhi.
You must pay attention to it.
Lazima uangalie kwa makini.
Amen.
Amen.
If he says it, you believe it, it settles it.
Kama amesema, unaamini na inakuwa hivyo.
But you must know the devil is looking for that word.
Lakini lazima ujue shetani anatafuta hilo neno.
He wants to take it, but it's too late.
Anataka kuichukua, lakini amechelewa.
Tell your neighbor the devil is too late.
Mwambie jirani yako shetani amechelewa.
Amen and amen.
Mwambie shetani amechelewa.
The second ground, the problem with the second ground
Udongo wa pili, shida ya udongo wa pili
is the tribulation and persecution.
ni mateso,
Amen. Tribulation and persecution.
ni mateso na dhiki nyingi.
That is what messes the second kind of ground.
Hiyo ndio inaharibu udongo wa aina ya pili.
It's called a stony ground.
Inaitwa udongo ulio na mawe mawe.
Stony.
Ina mawe mawe.
I went somewhere yesterday.
Jana kuna mahali tulienda, niliona mawe mingi kweli.
I saw a lot of stones. There are people, they love the Lord, but their hearts are stony.
Kuna watu wanampenda Yesu, lakini mioyo yao ina mawe,
They have so many tribulations.
wana mashida mengi, wana dhiki nyingi.
Tribulations. Where they have been born in,
Izaliwa hawajashughulikia hiyo, hawajashughulikia siku zao za nyuma.
they have not dealt with it. They have not dealt with their past.
The past is still speaking,
Bado siku zao za nyuma zinaongea na maisha yao, zinawazuia kusonga mbele.
stopping them to move on. The children they aborted,
Watoto waliotoa mimba waliotoa, bado hawa watoto wanawalilia.
they are still crying. They love the Lord, but their hearts are stony.
Wanampenda Yesu, lakini mioyo yao imekuwa kama mawe.
Tribulation, tribulation, tribulation.
Dhiki, dhiki, dhiki,
Mashida, ma complaints.
manunguniko,
Mimi ni mimi tu niliachwa. Mungu anioni, Mungu alinisahau. Wale wengine naona wanaokoka wanaendelea vizuri, lakini mimi sikumbaliki, siwezi kuoleka. Niko na watoto 7 na kila mtoto ako na baba yake. Hakuna mtu anaweza kuniuliza anything. Stone.
Mawe, mawe imekuwa moyo imekuwa mawe.
Tribulation. Sikuenda shule, sikusomeshwa. Nilikuwa na watu wangenisomesha, hawakunisomesha. Stone.
Mawe.
Jesus said, some seed fell on the stone ground.
Yesu akasema mbegu nyingine ilianguka juu ya mawe, lakini kwa sababu ya dhiki na magumu ikakauka.
But because of tribulation and persecution, it dried. And then the third ground, I have no time, I would have said many things about that soil.
Na udongo wa tatu sitaongea sana kwa sababu muda umeisha.
Hii ni ile ilipandwa kwenye thorns.
Hii ni ile iliyopandwa kwenye miiba.
Thorns.
Miiba.
There are grounds that have a lot of thorns.
Kuna udongo ambao imejaa miiba.
Amen. Thorns. Cares of this world.
Masumbufu ya maisha haya.
Luxuries.
Raha, starehe.
Jesus said this seed was the same seed,
Yesu akasema mbegu ni ile ile,
but it fell there.
lakini ilianguka pale.
But because of cares of this world
Lakini kwa sababu ya masumbufu ya maisha haya na udanganyifu wa mali
and deceitfulness of riches and desires from other things,
na tamaa ya vitu vingi, ikanyonga ile neno.
choke the word. We have lost so many good brothers,
Tumewapoteza ndugu wengi sana, tumewapoteza akina dada wengi, kwa maana wamenyongwa
so many good sisters, because they are choked by the deceitfulness.
na udanganyifu.
They want to become rich overnight.
Wanataka kutajirika usiku kuamkia asubuhi.
They want to get anybody to marry them.
Wanataka tu mimi nipate yote atanioa.
They can do a shortcut
Wanataka njia mkato
just to be rich.
ili watajirike.
And we have lost many people.
Na tumewapoteza watu wengi kwa sababu neno hadi neno imenyongwa,
Until the word is choked so that they cannot produce.
hivyo hawawezi wakazaa.
There are people should be prophets by now.
Kuna watu leo wanatakiwa wawe manabii au wachungaji,
All pastors. But they have been choked by the desires of this world.
lakini wamenyongwa na tamaa za dunia hii.
They better miss a church but not miss a business opportunity.
Wanaweza wakakosa kanisa, lakini hawawezi wakakosa nafasi ya kibiashara ambayo imetokelezea.
If they are called to do anything,
Wakiitwa wafanye chochote ili wapate pesa,
to make some money, they can forget about what God wants them to do.
watasahau chochote Mungu anataka wafanye.
And that is where we are in this generation.
Hivyo ndivyo tulivyo katika kizazi cha leo.
Nowadays, to work on Sunday is no longer a problem.
Leo kufanya mtu kazi, maana kazi imetokea, sio jambo kubwa.
Even hata kama haijatokea, kuna watu lazima Jumapili watengeneze pesa. Kwa hivyo, kwa sababu tumetengeneza tuwe na ibada nyingi siku hizi, mtu anasema nitakuja kwa ibada in the morning, alafu nitaenda kutengeneza shilingi. Na wiki mzima, I know hakuna amen, but hakuna shida. Mimi narudi Nairobi. After the second service, I'm going back to Nairobi. Tell your neighbor, I am going back to the city.
Narudi Nairobi.
But lazima niwaambie ukweli. Kuna watu, they are not taking the word of God serious at all.
Kuna watu hawachukui neno la Mungu kwa kumaanisha.
Even coming for prayer,
Hata kuja kwa
there are people who don't.
kuna watu hawakuji.
They just send offering.
Anatuma tu sadaka.
Pelekeni mchungaji.
Pelekeni pastor.
Mungu amefungua milango. Si Mungu, unaendelea kuwa choked.
Unaendelea kunyongwa kiroho.
Yaani ile neno inaendelea kufanywa nini?
Kunyongwa.
Kunyongwa.
Yes.
Mpaka hakuna value. You don't value what God is doing over your life.
Haudhamini tena kile ambacho Mungu anafanya juu ya maisha yako.
In the New Testament, in Acts of Apostles, the Bible says they met daily to break the bread.
Katika Agano Jipya, katika Matendo ya Mitume, Biblia inasema walikutana siku baada ya nyingine kumega mkate.
Recently, one of my sons told me something.
Thinking about seriously.
Mmoja wa wana wangu wa imani aliniambia kitu ambacho ninakifikiria sana.
He told me, "Bishop, I don't want to hear you are working.
Akaniambia, "Askofu, sitaki kusikia unafanya kazi.
All other bishops are busy
Kila askofu mwingine ako na shughuli ya ufalme."
in the kingdom." Are you getting what I'm saying?
Unasikia ninachokisema?
There comes a time in this life that what matters in you should be what matters to God.
Inafika wakati katika maisha haya kinachojalisha kwako ni kile kinachojalisha mbele za Mungu, sio kile kinachojalisha kwa ulimwengu, lakini kinachojalisha kwa Mungu.
Not what matters to the world, but what matters to God. And I came to tell you, church, the most needful thing is the word of God.
Nimekuja kuambia kanisa, kitu cha muhimu zaidi ni neno la Mungu.
Let your soil be a good soil.
Wacha udongo wako uwe udongo mzuri.
Let us not be deceived by riches.
Tusidanganyike kwa utajiri.
Let us not be deceived by the desires to become great.
Tusidanganyike kwa tamaa ya kuwa wakubwa.
Let us be a good soil.
Wacha tuwe udongo ulio mzuri.
The fourth kind of soil is the good soil.
Udongo wa mara ya nne ni udongo ulio mzuri.
This is the soil that hear the word of God, accept it, and bear fruit.
Huu ni udongo unaosikia neno la Mungu na kulipokea na kuzaa matunda.
They hear the word, they accept the word, and they bear the fruit.
Wanasikia, wanapokea neno na wanazaa matunda.
The church must go back to the word
Kanisa lazima lirudi kwa neno, kuamini neno.
to believe it. The word you believe is the word that works for you.
Neno unaloamini ndio neno linalofanya kazi kwa ajili yako.
Because the power of God is in the word of God.
Kwa maana nguvu ya Mungu iko kwa neno la Mungu.
God moves through his word.
Mungu anatembea kupitia neno lake.
You can read in your own time Psalms 138 verse 2.
Waweza kusoma kwa wakati wako mwenyewe Zaburi 138 mstari wa 2.
And also Psalms chapter 119, 9 to 93.
Na pia Zaburi 119 mstari wa 81 hadi 83.
And 1 Peter chapter 1 verse 25.
Na Petero wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 25.
And Hebrews chapter 1 verse 3.
Na Waebrania sura ya kwanza mstari wa 3.
And then the last one, John chapter 1 verse 1 to 5.
Na ya mwisho Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5,
Which says that Jesus is the Word.
ambayo inasema Yesu ndiyo neno na hawezi akashindwa.
And he cannot fail. In the beginning there was Word.
Hapo mwanzo palikuwa na neno, na neno lilikuwa na Mungu, na neno lilikuwa Mungu.
And the Word was with God. And the Word was God. And then John continues to say that this Word became flesh and it dwelt amongst us.
Kisha Yohana anaendelea kusema kwamba hili neno likafanyika mwili, likakaa katikati yetu, likakuja na ukweli, likakuja na neema.
It came with the truth and it came by with grace. That is why the Word will never fail you.
Ndiyo maana neno halitawahi kukuangusha.
In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Hapo mwanzo palikuwa na neno, na neno lilikuwa na Mungu, na neno lilikuwa Mungu.
He was in the beginning
Tangu mwanzo huyo neno alikuwa pamoja na Mungu, pamoja na Mungu.
with God. All things were made through him,
Vitu vyote viliumbwa kwa yeye,
and without him nothing was made that was made.
wala pasipo yeye hakuna chochote kilichoumbwa ambacho kimeumbwa.
In him was life, and the life was the light of men.
Ndani yake ndimo mlimokuwa uzima, na uzima ulikuwa nuru ya watu.
And the light shines in the darkness, and the darkness did not comprehend.
Nuru hung'aa gizani, nalo giza halikulishinda.
Then there was a man sent from God,
Alikuja mtu mmoja aliyetumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
whose name was John. This man came for a witness, to bear witness of the light,
Alikuja kama shahidi apate kuishuhudia hiyo nuru,
that all through him might believe.
ili kwa kupitia kwake watu wote waweze kuamini.
He was not the light, but he was sent to bear witness of the light.
Yeye mwenyewe hakuwa ile nuru, bali alikuja kuishuhudia hiyo nuru,
That was the true light which giveth light to every man coming into the world.
kwamba nuru halisi imwangaziayo kila mtu ilikuwa inakuja ulimwenguni.
Listen to me, church.
Wacha nisikilizeni kanisa, neno hufanya kazi.
The word works. The word works.
Neno hufanya kazi.
If you believe it, if you accept it, it will work for you.
Ukiamini, ukikubali, itafanya kazi kwa ajili yako.
I have seen it working.
Nimeona ikifanya kazi, haijawahi kukosa kufanya kazi.
It has never stopped working. From the beginning, this word works.
Kutoka mwanzo neno hufanya kazi.
Hallelujah.
Haleluya.
Yesterday before I slept,
Jana kabla nilale, Bwana alikuwa ananena nami
the Lord was speaking to me about the supernatural.
kuhusu mambo ya kimungu yasiyo ya kawaida.
Believing God to move in the supernatural.
Kumwamini Mungu atembee kwa njia isiyo ya kawaida.
This word will lift us up to live a life of the supernatural.
Neno hili litatuinua juu na tuishi maisha yasiyo ya kawaida.
The most needful thing in this life
Jambo la muhimu zaidi katika maisha haya
is not how many millions you make.
sio milioni ngapi unazotengeneza,
It is how much word is working for you.
ni neno linafanya kazi kiasi gani kwa ajili ya maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's just close our eyes wherever.
Hebu tufunge tu macho yetu.
Father, we thank you for your word.
Baba, tunakushukuru kwa neno lako.
We are going to stand by your word.
Tutaenda kusimama kwa neno lako.
Your word will fight our battles.
Neno lako litaenda kupigana vita vyetu.
Your word will give us victory.
Neno lako litatupatia ushindi.
Heaven and earth will pass away,
Mbingu na nchi zitapita, lakini neno lako litadumu milele.
but your word will remain forever. This morning, we have heard the most needful thing
Asubuhi ya leo tumesikia jambo la muhimu zaidi,
is to sit in your feet.
ni kukaa miguuni pako Yesu.
Jesus, you said it, and this day we have come to this service to sit at your feet.
Yesu ulisema, na leo tumekuja kwa ibada hii kukaa miguuni pako.
That is what we need, to hear you, to hear words from your mouth.
Hiyo ndio tunayohitaji, kukusikia Yesu, kusikia neno kutoka kwa kinywa chako.
They are so sweet.
Ziko tamu sana.
You always encourage us.
Unatutia moyo kila wakati tunapopitia magumu.
When we go through difficult and through storms, when you speak, the storms will hear your voice.
Unaponena, dhoruba husikia sauti yako.
When you speak, the mountains melt.
Unaponena, milima huyeyuka.
When you speak, the sickness disappears.
Unaponena, magonjwa yanatoweka.
When you speak, those who are not born again, they get born again.
Unaponena, wale ambaye hawakuwa wameokoka wanaokoka.
Your word is the most needful thing in our lives.
Neno lako ndio ya muhimu zaidi maishani mwetu.
I want to ask as we are silent in the presence of God,
Nataka kuuliza tukiwa tumetulia mbele za uwepo wa Mungu, kama uko hapa asubuhi ya leo
if you are here this morning and you have never given your life to Jesus,
na hujawahi kumpa Yesu maisha yako,
Jesus has not come in your life,
Yesu hajaingia ndani ya maisha yako, ama umerudi nyuma na unasema, mtu wa Mungu, nahitaji hilo neno lifanye kazi maishani mwangu.
all you are backslidden, and you are saying, man of God, I need that word to work in my life. I want to be born again.
Nahitaji kuokoka, nahitaji kumrudia Bwana.
I want to come back to the Lord. Wherever you are, lift up your hand.
Popote pale ulipo, inua mkono wako juu, nitakuombea.
We will pray together. You want to give your life to Jesus?
Unataka kumpa Yesu maisha yako?
Lift up your hand wherever you are.
Inua mkono juu ulipo kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. You are here this morning.
Uko hapa asubuhi ya leo, na katika udongo hizo ambazo tumetaja, udongo 4, udongo 3,
And out of the four grounds, the three grounds, you feel you are part of the three grounds.
unasikia wewe ni mojawapo katika hizo udongo aina 3, na unasema nahitaji maombi, nikue
And you are saying, I need a prayer to become my heart to be a good soil.
moyo wangu uwe udongo mzuri,
I need a change from today.
nahitaji kusaidika kutoka leo, nahitaji mabadiliko.
I need a change. Lift up your hand wherever you are.
Inua mkono wako mahali ulipo.
You know yourself. God bless you.
Unajijua. Asante kwa mkono huo.
Just lift up. You know of that the kind of ground you have.
Unajua wewe ni udongo aina gani na unahitaji mabadiliko.
And you need a change. You are saying, I want God to work my life.
Unasema Bwana, nataka ufanye kazi kwa maisha yangu.
I want my heart to be the good heart,
Nataka moyo wangu uwe udongo mzuri ili niweze kukuzalia matunda na hiyo matunda ikadumu.
that I can bear fruits, and that fruit may remain. Father, in Jesus' name, those hands are not lifted to me.
Baba, katika jina la Yesu, hiyo mikono haijainuliwa kwangu, imeinuliwa kwako Yesu, kama ishara ya imani kwamba wanataka mioyo yao ikazae matunda mazuri, ikaweze kuwa na nguvu, ikazae,
They are lifted to you as a sign of faith, that they need their hearts to bear good fruits, to be impactful, to produce, because over and over they have heard your word,
kwa maana zaidi na zaidi wamesikia neno lako, lakini adui ameiba.
but the enemy has stolen it. The cares of this life has strangled it.
Masumbufu ya maisha haya yameiba,
The tribulation have worked on it.
dhiki imeiba.
But from today, in the name that is above every other name, I shift their hearts.
Lakini kuanzia leo, katika jina lipitalo majina mengine hawa yote yale, ninabadilisha mioyo yao.
I command every devil who is their neighbor to pack and go.
Naamuru kila pepo ambaye amekuwa jirani afunge virago na kuondoka kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Every stone that is in their hearts,
Kila mawe yaliyo ndani ya mioyo yao naing'oa sasa kwa jina la Yesu.
right now I remove it by faith. I remove it by faith.
Naing'oa kwa imani.
The cares of this world, the deceitfulness of riches that has choked the world, I clear those things.
Masumbufu ya maisha haya, udanganyifu wa kutafuta mali ambayo imenyonga neno lako, ninang'oa vitu hivyo, nang'oa hayo mawe.
I clear those thorns. You thorns, hear the word of the Lord.
Kuanzia leo sikia neno la Mungu.
Get out of the hearts of the people of God.
Chukua nafasi
I release the good soil upon each one of us.
Katika mioyo ya watu wa Mungu. Na achilie udongo mzuri juu ya kila mmoja wetu.
It shall be well with us.
Itakuwa sawa nasi.
It shall be well with this church.
Itakuwa sawa nasi.
From today, let there be fruits.
Kuanzia leo, wacha kuwe na matunda.
Let there be growth.
Wacha kuwe na kukua.
Let there be promotion.
Wacha kuwe na kuinuliwa.
We thank you and we bless you.
Tunakushukuru, tunakuinua.
In Jesus' name, we pray and believe.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Somebody shout hallelujah.
Mtu ashout hallelujah.
May your soil from today
Kuanzia udongo wako iwe udongo ulio mzuri.
be the good soil. And before the end of this year, before the end of this December, you begin to see flowers.
Na kabla ya mwisho wa mwaka huu, kabla ya mwisho wa Disemba, utaanza kuona maua.
You begin to see fruits.
Utaanza kuona matunda.
You begin to harvest.
Utaanza kuona.
And it shall be so according to the word of the Lord.
Na itakuwa sawa kulingana na neno la Mungu.
God bless you.
Mungu awabariki.